Paswa kuongea na wewe baba, ambaye baada ya kuoa, baada ya kufanikiwa, umemsahau mama yako, umemsahau baba yako, lakini hata wale marafiki zako wa karibu nao pia umewasahau, eti kwa sababu umeoa, eti kwa sababu umepata pesa. Acha tabia hiyo. Wakumbuke wazazi wako, mkumbuke mama yako jinsi gani alivyoteseka wakati anakulea. Kumbuka ni jinsi gani amehangaika. Kuna wakati alitupiwa mawe, kuna wakati alitengwa na watu, lakini hakukuacha, lakini hakukutupa. Lakini kuna wakati ulipokuwa tumboni mwake ulimtesa, alikuwa halali, alikuwa hali chochote kile kwa ajili yako. Leo kwa sababu upo mjini, leo kwa sababu umeoa mke wako mzuri, unamuona ni mzuri, unasahau uzuri wa mama yako, unasahau uzuri wa baba yako, unasahau mambo yote uliofanyiwa na wazazi wako. Badilika wewe baba, badilika wewe kaka, wewe unayejiona ni strongman, eh? Acha, badilika sana. Nakushauri kama mtu ambaye napenda uwepo wako, napenda mafanikio yako, napenda uishi na familia yako katika hali ya ubora. Utakapobadilika, utapata baraka za wazazi wako zaidi. Tambua hayo mazuri unayoyafanya ni baraka ambazo baba yako, mama yako walikupatia. Leo umefanikiwa ni kwa sababu ya baraka hizo. Lakini baada ya kufanikiwa umeona kwamba wazazi wako si kitu. Baada ya kufika mjini unaona wazazi wako wanaoishi kijijini si kitu. Usichokijua, baraka kutoka kwa wazazi wako. Baada ya Mungu kukupa baraka, zile baraka haziji moja kwa moja, zinapitia kwa wazazi wako. Ndipo unapokuwa unafanya jambo lolote lile linafanikiwa, baada ya wazazi wako kupitisha zile baraka. Ninakuomba, mke wako ni bora zaidi, lakini wazazi wako ni bora zaidi ya mke wako. Mafanikio yako ni bora, lakini mafanikio yako si bora zaidi kama wazazi wako. Leo naongea na wewe baba, naongea na wewe kijana ambaye umeamua kuwatelekeza wazazi wako na kuwaacha wakiwa wanatapatapa, wakiwa wanahangaika. Wewe unakula starehe mjini, wewe unanemeka na mke wako mjini. Ninakuasa na kukuomba, kabla wazazi wako hawajachukia zaidi, basi rudi uka waombe msamaha. Kuomba msamaha si ujinga wala si utumwa, ila ni kuhitaji radhi za wazazi wako ili mafanikio yako yaendelee kwenda mbele. Basi kwa haya machache, naomba kama utakuwa umenielewa, japo nafsi na moyo vinaniuma, lakini niko tayari kukupa usia huo, kukukumbusha juu ya kuwatendea mema wazazi wako, kuwatendea mema jamii iliyokuzunguka. Asante sana, naitwa MC Chanka.